Hatujataka ushindi, magoli tuliyokosa ni mengi sana, lakini tunashukuru Mungu tumeingia kwenye
Nusu.
nusu fainali. Kwa hiyo ndugu zetu msichukie sana, ni jambo la kawaida, tuna ndo mpira ulivyo. Mpira kuna matokeo mengi yanatokea, kufungwa, draw au nini, lakini ndugu zetu wametoka, na sisi Yanga ndio timu ambayo inaenda kuwakilisha nchi. Yanga inakwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo natakiwa tuisupport timu yetu huko mbele tunapoenda ndio tunaenda kupambana zaidi, umeona? Kwa hiyo Yanga inakwenda kuwakilisha nchi. Naomba dua kidogo jamani, dua.
Alfati. Fanya dua, fanya dua. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba vitu vyote. Yanga inaingia kwenye nusu. Mungu asante sana. Naomba Yanga tuchukue vikombe vyote vya ndani na nje. Kikombe cha shirikisho kinakuja hapa na mwakani tuchukua cha klabu bingwa tutokee hapa. Mwenyezi Mungu, huyu injinia akili yake moja ni sawasawa na viongozi wote wa Simba. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto, Simba nzima. Amina.
Hatujataka ushindi, magoli tuliyokosa ni mengi sana, lakini tunashukuru Mungu tumeingia kwenye
Nusu.
nusu fainali. Kwa hiyo ndugu zetu msichukie sana, ni jambo la kawaida, tuna ndo mpira ulivyo. Mpira kuna matokeo mengi yanatokea, kufungwa, draw au nini, lakini ndugu zetu wametoka, na sisi Yanga ndio timu ambayo inaenda kuwakilisha nchi. Yanga inakwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo natakiwa tuisupport timu yetu huko mbele tunapoenda ndio tunaenda kupambana zaidi, umeona? Kwa hiyo Yanga inakwenda kuwakilisha nchi. Naomba dua kidogo jamani, dua.
Alfati. Fanya dua, fanya dua. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba vitu vyote. Yanga inaingia kwenye nusu. Mungu asante sana. Naomba Yanga tuchukue vikombe vyote vya ndani na nje. Kikombe cha shirikisho kinakuja hapa na mwakani tuchukua cha klabu bingwa tutokee hapa. Mwenyezi Mungu, huyu injinia akili yake moja ni sawasawa na viongozi wote wa Simba. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto, Simba nzima. Amina.